Wote mnakubaliana nami kuwa ugonjwa wa homa kali ya mapafu unaosababishwa na virusi vya corona umekuwa na athari kubwa kijamii, lakini pia na kiuchumi duniani kote. Aidha, katika kipindi hiki tumeshuhudia changamoto mbalimbali kutokana na hatua zinazochukuliwa na baadhi ya nchi katika kukabiliana na ugonjwa huu. Na Mheshimiwa Spika, baada ya maambukizi ya virusi vya corona kuingia nchini kwetu na hata kabla ya kuingia nchini, Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli alilitangazia taifa kuwa ugonjwa huu ni hatari na Watanzania tujiandae. Na tahadhari kadhaa zilianza kuchukuliwa ndani ya serikali ili kukabiliana na ugonjwa huu pindi utakapokuja kwa wakati huo. Lakini baada pia ugonjwa huu kujitokeza nchini, serikali pamoja na mambo mengine tulianza kujipanga vizuri kuanza kukabiliana na ugonjwa huu. Lakini kwanza tuliunda kamati za kitaifa. Moja, kamati ya kitaifa inayoratibu mapambano yote ya virusi vya ukimwi ikisaidiwa na kamati ya makatibu wakuu na kamati ya wataalamu. Na kamati hizi ni za kitaifa kwamba zinasimamiwa pia na serikali zote mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Mheshimiwa Spika, jukumu mojawapo la kamati hizo ni kuwezesha nchi kupunguza madhara makubwa ya kijamii lakini na kiuchumi ambayo yanaweza kusababishwa na ugonjwa huu wa homa kali ya mapafu. Upande wa kijamii tunaendelea kutoa elimu, na upande wa kiuchumi kama ambavyo Mheshimiwa Waziri wa Fedha ameeleza, ameunda timu ya wataalamu wachumi wanaendelea kufanya mapitio ya athari zinazoweza kujitokeza katika kipindi hiki, lakini kufuatia tatizo hili. Tunajua biashara nyingi zimezorota na zinaendelea kuzorota, lakini pia shughuli za kiuchumi nyingi nyingine zimeanza kusimama, na kwa hiyo lazima tathmini ifanyike, hatimaye serikali itatoa mwelekeo. Lakini vile vile kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, elimu kuhusu namna kujilinda dhidi ya maambukizi ya virusi vya corona imeendelea kutolewa kote nchini katika sehemu mbalimbali, pamoja na kuwahusisha kwa karibu zaidi viongozi wa dini, wadau mbalimbali wa sekta, lakini na wataalamu wenyewe wa sekta. Niendelee kusisitiza wizara, mikoa, wilaya na mamlaka ya serikali za mitaa kuendelea kutoa elimu kwa jamii yetu kupitia watendaji wa serikali walio kwenye maeneo hayo, na wananchi wote wapate kujua nini, namna gani wanaweza kujilinda na maambukizi ya ugonjwa huu. Mheshimiwa Spika, hadi kufikia leo tarehe 6 mwezi huu wa 4 tunao wagonjwa 24. Mpaka asubuhi walikuwa wagonjwa 22, lakini baada ya vipimo vya waliochukua vipimo jana na kufikishwa kwenye maabara zetu, mchana huu tumepata taarifa kwamba wagonjwa wawili wameongezeka, mmoja Tanzania bara na mmoja Zanzibar, na kufanya wagonjwa wote kuwa 24.